Na mwanawachuoni Ibn Baz ameelekeza namna gani mtu ambaye ana tatizo la nguvu za kiume aliyorogwa tatizo hilo, namna gani ajitibie. Na kuna watu wana tatizo hilo, kashatumia mkongo, kashatumia alkasusu, kila aina ya vitu kashatumia, karanga kashakula mpaka kilo 10 kwa siku, lakini wapi, hakuna kinachonoga. Ni asihru rabt. Na kuna wengine wamepata hii changamoto kwa sababu walikwenda kuwavamia wanawake za watu. Kuna mtu kana kumvamia mwanamke wa mtu akapata hiyo asihru rabt, karogwa mtu, hasimami, kashangaika mashariki na magharibi, hasimami kabisa. Sasa hii tiba yake ipo, wanawachuoni wakaitaja hii asihru rabt, na mimi niishie hapa, niwapeni hii tiba. Hii tiba Ibn Baz kaitaja, utatafuta majani ya sidri. Kuna majani ya dawa ya sidri, majani ya sidri utatafuta yawe 7. Kisha utayachukua utayasaga kuondoa hii sihri ya rabt, hii sihri ya rabt kuiondoa kwake, utayasaga ile majani. Ukishayasaga utayachukua utayatia ndani ya maji. Hii ni tiba ya kisheria. Hii ni tiba ya kisheria, sio tiba ya ujanja ujanja, hapana. Ni tiba ya kisheria. Utayatia kwenye maji. Ukishayatia kwenye maji, yale maji utayasomea Ayatul Kursi, utayasomea Ayatul Kursi, utayasomea Ikhlas, Qul huwallahu ahad, utayasomea Suratul Falaq, utayasomea Suratul Nas. Baada ya hapo yale maji utayachukua, utakunywa na utayaoga. Hii sihiri inaondoka mara moja. Hiyo sihiri inaondoka, asihru rabt. Kwa hiyo ukijiona una tatizo hilo la nguvu za kiume, kuwa wewe umerogwa, hali yako umehangaika mashariki na magharibi, nguvu zako hamna hata kidogo. Acha wale ambao wanapiga masturbation. Kuna mwingine akajaribu kwa masturbation, ila kuna mtu karogwa, hangaika karogwa. Sasa hawa tiba yao kisheria ndiyo hiyo. Inshallah nikomea hapa, kama kuna swali tuweze kuulizana dakika 5 ama 6 tuweze kuingia katika ibada ya swala inshallah.